Significance yoyote, kwa maana ni siku ambayo tunatakiwa tujitolee na kujipinda. Imamu Jauzi katika kuielezea hii Lailatul Qadri na kuupa usisitizo, akawa amesema maneno kwamba ikiwa mtu atatia udhu wake vizuri, akajitahidi kutokeza katika masjidi na akawa katika miongoni mwa wale ambao yakumuna imanan wa ihtisaban, basi mtu huyu ukiacha mbali na kule kughufuriwa, Mwenyezi Mungu anamfanya awe ndio tabia yake ya kwenda namna ile. Katika kitabu chake At-Tabsira ukienda utaona jinsi alivyoeleza ile namna gani Lailatul Qadri alivyokuwa salafu salih wanaihangaikia na wanavyojitolea kuiandaa. Utakuta mara nyingine kwetu huku ikifika siku kama ile watu pika au fanya kadhaa, uweka namna fulani hivi kidogo ya kuonyesha kwamba lile jambo lina uzito. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kuiona siku kama hiyo ni siku nzito na siku kubwa, tujiandae, tusiwe tu sudfa tu moja kwa moja imetukuta la basi tukafanya, hapana, kwa sababu hii ashra akhir ni kitu ambacho kikubwa sana. Mtume swalla salam mwenyewe katusitiza, katuambia tujitahidi, taharrau lailatul qadri fil witri fil ashra awakhiri min Ramadan, kwa sababu ukiwa umeafikiwa kufanya ibada ndani ya hiyo siku au usiku, maanake wewe umeshatoka kwamba wewe msafi, umefanya ibada kwa miaka 83 na miezi mitatu. Kwa hiyo sio jambo jepesi likaja tu sudfa, lazima tujiandae. Na ijtihadi fil ashr akhir min Ramadan wa itikafu fihi ni jambo ambalo wamezoea watu wengi sana wanalifanya, na hapa msikitini litafanyika, isipokuwa tu hakuna ile tunasema kwamba kila mtu atakuwa anajitegemea yeye mwenyewe kwa hali zake, lakini masjid kama masjid, uongozi umeupa ruhusa watu kwamba wakae itikafu masiku kama hayo ili kupatiliza kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu ashra akhir min Ramadan hatta tawafahu Allahu, thumma i'takafa azwaju, kisha wakeze pia baada ya kumana wakakaa na wao itikafu wakaendelea, kisha masahaba na masahaba, namna hiyo ndiyo ilivyokuwa ilivyo. Sasa Mtume sasa tunasema i'takafa, i'takafa nini hii kitu i'tikafu? Tuielezee kidogo kwa namna inavyohitajika na tuangalie pia, je, watu wote watapata fursa kama hiyo? Kuna wale wenzetu wengine wa kazini na vipi, lakini tutaanza kidogo tu, tutamalizia vizuri siku ya Jumatatu. Asa minan nawafil allati tustahabu, katika suna ambazo na tuna wapa tarhibu na kuwapa pongezi na sisi pia kujichukulia sehemu ya mafunzo na kigezo ndugu zetu wenzetu ashabi Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Usiku ule wa jana Lailatul Badri, leo watu walikuwa wameamka katika mapambano ya vita katika mwezi kama huu wa Ramadhani, kwamba pamoja kwamba wako katika saum, lakini walifanya juhudi ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Kwa hiyo tuache ile concept kwamba ikija mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa uvivu. Kuna watu wanaanza kulala saa hizi saa 7 mpaka magharibi inaadhiniwa. Sio ni mwezi wa kulala, bali ni mwezi wa kujituma, na ndio maana tukawekewa sahur, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kule daku, kwani katika kula daku kuna baraka, ili tuwe na nguvu, tuonekane ni kawaida. Saumu ni jambo la progress katika imani, katika maisha, katika sio ni kitu cha kutesa au sio kitu cha kumfanya mtu awe dhaifu. Ni juhudi kubwa ambayo wenzetu waliifanya, sisi inabidi tuige mfumo kama huo, tusibaki tu tuko katika uvivu uvivu, na kila ukiwa uvivu manake hasara inakuwa kubwa katika jamii. Kwa sababu gani? Wale ambao waliokuwa tunasema timu ya Ibilisi iko kazini, haichoki siku zote na wala haiendi kombo.
Kwa ile mikakati inayofanya. Na sisi Waislamu tuwe katika sura hiyo ya kujitahidi na kujipinda. Tusione kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi kwamba wa kulala, wa kucheza, wa kupoteza. Kama tulivyoona jana, tunaambiwa vijana wamepanga game zao maalum usiku wa Ramadhani katika lahwi tu kupoteza. Game hizo zipangwe miezi mingine, huu mwezi ni wa kuzidisha. Sasa wewe uwe mwezi kama huu hakuna ziada yoyote ulioifanya, manake ni hasara kwako wewe, ni hasara kwa wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda ngazi ya khutba, kila akipanda kingazi moja anasema wajabat, akiona cha pili wajabat, akiona cha tatu wajabat. Masahaba wakamuuliza, tumekusikia leo kila ukipanda ngazi moja unasema kadha kadha, ni kitu gani kilichokuwa hicho? Anasema kwamba alikuja Jibrili akamwambia mambo matatu. Moja katika ambayo ni kwamba yule ambayo imeingia Ramadhani au ameidiriki Ramadhani hakuweza kusamehewa makosa yake. Akawa anaambiwa na Jibril kwamba huyu ni mtu wa motoni na mtu shaqii katika hali ya kiimani, kwamba imekuja Ramadhani hakuweza kusameheka madhambi yake. Kwa hiyo katika sunna ambazo tustahabu almuhafadha alaiha, katika sunna ambayo inatakiwa mtu udumu nazo, muhafadha maana udumu nazo ni nini? Al-i'tikaf, ambayo ndio kama tulivyoona kwa Mtume kana sallallahu alayhi wasallam ya'takifu ashr awakhir, na tumeona juhudi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam toka makumi ya mwanzo kakaa, kwa sababu ilikuwa juhudi yake anataka kupata kheri, na kama tulivyosema kwa Mola amesema yajuzu, mimbabu jawazi, inawezekana Lailatul Qadr ikawa tangu ile siku ya mwanzo, lakini yurja fil ashr awakhir, kama ilivyokuja hadithi ya Bukhari tulivyosema kwamba Jibril kamwambia Mtume allati innal ladhi tatlub amamak, kile ambacho unatafuta bado uko mbele. Hii ni special ya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kwa kuwapenda umma wake kwamba iltamisuha fi ashr awakhir, iltamisuha tena fil autar fil witr ashr awakhir, lakini atakuwa siku zote. Kwa hiyo akakaa mwanzo, akakaa katikati, akakaa mwisho, zote hizo. Na Mtume sallallahu alikuwa akikosa ya makumi ya mwisho ya ashr awakhir, akiyakosa kukaa itikafu alikuwa akiyalipiza. Kwa mfano imetokea binadamu tumekaa zile siku za mwisho ya itikafu labda siku 5, alikusudia 10 kakaa 5, imetokea dharura ya kibinadamu na kuumwa au jambo lingine lote limshughulisha, basi kwenye Shawwal anafanyaje? Anafanya qadha. Sasa wewe image kwanza, au piga picha upate kuona kwamba ni uzito gani wa siku 10, lakini kila tukiiona misikiti yetu, majumba yetu yapo patupu na kuishughulikia hii masiku 10 ya mwisho. Yeye Mtume sio ndio huyo kama tulivyozungumza jana kwamba ndo ma ghufira ma taqaddama min dhambi wa ma ta'akhkhar, tayari yeye ameshahifadhika, hafanyi makosa, lakini anafanya yote kutufundisha sisi ambayo kullukum khata, ni nyote mna makosa. Kwa hiyo inabidi tujitahidi masiku 10 haya mwisho manyumbani huko, na kama tulivyosema tutakueleza zaidi siku ya Jumatatu kwamba itikafu ya wanawake yapatikana hata manyumbani, kwa sababu iko kauli kwamba wao kuswali bora kwao ni yajuzu kuswali msikitini, lakini bora kuswali kwao ni wapi? Nyumbani. Sasa tukija katika swala ya itikafu, maana watakuwa hawana, wanayo katika ile sehemu yake aliyoiandaa kufanya ibada, analipwa thawabu zile zile kwamba amekaa kwa ajili ya kufanya jambo kama hili. Na ndio maana sisi tunasisitiza kwa msikitini kwamba kuja msikitini jambo zuri, utakuwa umefanya kama ufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jana nilisema tuwe na fikra kwamba Mtume msikiti wake ulikuwa ni pembezoni ya nyumba yake, kwa hiyo kwa pesa akifungua mlango ingia msikitini, akifungua mlango ingia nyumbani. Sasa sije kawa wewe mlango msikitini kwako ni kutoka hapa distance kidogo, ukawaacha familia huko wanajirusha watakavyo, alafu wewe huku uko katika itikafu unafanya ibada unafanya kadha, kumbe kule nyumbani kumeharibika. Kuzisimamia family ndio kitu kikubwa kweli kweli. Kuzisimamia family ndio kikubwa kweli kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatuambia tujiokoe na huo moto ambao kuni zake ni nini? Ni watu na mawe. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Jiokoeni nyinyi wenyewe na ahli zenu na watu zenu wa manyumbani kutokana na nini? Na moto mkali ambazo kuni zake ni hao watu. Sasa wewe ndio unakusudiwa ungue, halafu wewe ndio kuni, inakuwaje hiyo hali? Kwa kweli situation ni ngumu. Mwenyezi Mungu atuepushe, atuhifadhi. Kwa hiyo katika suna kubwa sana zilikuwa akifanya Mtume sallallahu katika hizi ashur awakhir, muhafadhatun ala itikaf, yatakuwa tujitahidi tuingie misikitini tukae itikafu.
Na kama zilivyokuja baadhi ya kauli kwa masala ya khilafu, lakini kuja baadhi ya kauli kwamba wala yasihu illa fihi, haisihi i'tikafu isipokuwa ndani ya msikiti. Tutakuja kubainisha baadhi ya kauli nyingine kwa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wa antum aakifuna fil masajidi, nyinyi ni wenye kufanya itikafu wapi? Msikitini. Kwa hivyo Maulana wakaifahamu hiyo Qur'an, wakaifahamu kwamba hapa ni maana ya ikhbaria, si kwa maana ya nini ya inshaia. Wa antum aakifuna fil masajidi, imetajwa msikiti kwa sababu masajid ni jamuu ya masjid, sio jamuu ya masjid. Yani maana kuna tofauti ya kilugha, kuna masjid na masjid. Kwa masjid ni ile sehemu inayosujudiwa, akifuna fil masajid, hizi ni buyuti la. Lakini sisi imeitwa misikiti, misikiti kuna wasengine hata Said Muhammad Al-Bidha kwa kitabu anasema Kiswahili chetu kinatupeleka kwenye wrong understanding sometimes, inakuwa kwamba mafumo yanakwenda sivyo, kwa sababu Kiswahili hakisaidii. Sasa ile masjid ni sehemu ya kusujudu, ile sehemu unayosujudu. Sasa kuwa kwamba ni sehemu msikiti kama hivi ni itlaki ya jina, hizi ni buyuti min buyuti la. Sasa ni sehemu ambayo umejiwekea mwenyewe unasujudu, unasujudu, ndio kitu ambacho atakuwa nini? I'tikaf. Sasa kuna watu wamefahamu hivyo, kuna watu wengine wamefahamu vingine, kama tutakuja kubainisha dalili zake. Kwa hiyo muhafadha alayhi fi hadha ash-shahr mubarak qurbatun julla, ni qurba ya hali ya juu iliyokuwa tukufu sana. Kama kuna vitu unajisogeza kwa Mwenyezi Mungu vilikuwa vitukufu, basi pia kufanya nini? Kufanya itikafu. Wala siyama, na hasa hasa fil ashr akhira, fil ashr akhira, katika kumi zile za mwisho, hirsan ala talabi ish Lailatul Qadri, kwa ajili ya kupupia kuitafuta hiyo Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Tutakoma hapa kutokana na wakati, tushajizoezesha wenyewe. Saa 7:30 tu tunasimama, ila mara moja moja kutokana na uzito wa masala, kwa sababu tunazo masiku. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie, Jumatatu tutaendelea, atujalie miongoni ambao yastami'una qaula fayattabi'una ahsana. Katika haya ambayo tuliyazungumza hivi sasa na tangu jana, kuna swali lolote linalotaalaki na jambo kama hilo kwenye itikafu zetu? Kama kuna swali lolote falyatafadhal, kama hamna, wali alhamdu. Mwenyezi Mungu atusaidie, atufungulie milango ya juhudi. Juhudi ndio kila kitu. Baadhi ya maulama wa tazkia wakasema ile juhudi ndio ismullahi a'zam, ile juhudi yako ndio lile jina la Mwenyezi Mungu alosema ismullahi a'zam, kwamba idha uksima bih abarrahu Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba likiapiwa kwa jina, likiombwa kwa jina la Mwenyezi Mungu tekeleza ile juhudi ile, kwa sababu mwenyewe kajiapiza na kajikomiti Mwenyezi Mungu Subhanahu katika kitabu chetu Al-Qur'an Karim kwamba walladhina jahadu fina la nahdiyan, la ni taukidi, ile n ya mwisho pia ni taukidi, yote kuemphasize kwamba lazima afanye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana baadhi ya maulama wakasema ile ismullahi a'zam, kwa sababu ismullahi a'zam katika elimu za tazkia tasawufi ni kwamba ni jina ambalo ukimwomba Mwenyezi Mungu lazima akupe, ni jina ambalo ukimwomba Mwenyezi Mungu lazima akupe. Kwa hiyo maulama baadhi wakasema hapa tushalijua ismullahi a'zam ni juhudi, kwa sababu tunapojitahidi unapata, basi hii ndio ismullahi a'zam. Wengine wakasema kwamba Allah, wengine wakasema kwamba Latif, kwa sababu kwa namna mbalimbali, lakini baadhi yao wakasema ile mujahada ndio ismullahi a'zam, kwa sababu mwenyewe kashajikomiti kwamba ukijitahidi nitakupa. Kwa zile namna zetu tunasema kwamba ujitahidi katika khiari iliyokuwa nzuri, ujitahidi katika kanuni inayohitajika lile jambo, ujitahidi hali ya kuwa una uwezo wa kutekeleza lile jambo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا عملا فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نستودعك بما علمتنا فارده منا حينما نحتاجه إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من وفق أهل الخير الخير وأعناهم ووفقنا للخير وأعنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين.